Tukufu Ramadhani, tufunge midomo, mioyo ifunguke ndani, tusamehe makosa yale yale ya zamani, tufanye yaliyo mema, tupate yetu amani.
Niambie mke wangu.
Unajua mimi mwenzako nimekumisi.
Umenimisi vipi mke wangu?
Nataka unipe kile kitu roho inapenda.
Sasa mke wangu, iko kitu ambacho nachokihitaji kwa muda huu, sio muda maalum. Sawa? Alafu vile vile kumbuka, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mimi nafunga na wewe pia unafunga, lakini hebu jaribu kidogo kuwa na hofu na Mungu. Alafu isitoshe saizi ndio kwanza saa 7, ina maana tuna muda mchache sana kufikia jioni. Tukishafuturu tutaingia zetu ndani mama, popote ukitaka, kwenye kiti, popote pale mimi nitakupa.
Sasa mume wangu, usiponipa wewe mimi atanipa nani?
Nalifahamu hilo kwamba mimi ndiyo muhusika na mimi ndiyo mumeo na wewe ni mke wangu, na najua una haki zote za msingi, lakini hiko ambacho nachokihitaji wewe, tujaribu kuwa na hofu kidogo na Mungu, hata ile aibu tuwe nayo. Ina maana mimi na wewe tutajificha, lakini Mungu anatuona. Tufike mpaka jioni, kila kitu kinaenda vizuri.
Lakini kumbuka ni haki yangu.
Bado sijabisha, haki yako sawa, lakini wewe muogope Mungu. Hmm? Umuogope Mungu? Sawa. Mimi naomba relax mke wangu, kuwa happy, kila kitu kitaenda sawa. Unanielewa? Tulia mke wangu, kuna jambo nahitaji niweze kukueleza.
Jambo gani?
Haya ambayo tuliozungumza hapa, kitu ambacho nachokuomba usijisikie vibaya. Naomba tu nivumilie, kila kitu kitakaa sawa. Sawa mke wangu? Fly basi.
Sawa. Alafu mume wangu, kuna mdogo wangu anakuja hapa, anatokea Mwanza. Tutakuwa naye humu mpaka Ramadhani itakapoisha. Yangu ni hayo tu.
Huu ni mwezi mwema mtukufu Ramadhani, tufunge midomo, mioyo ifunguke ndani, tusamehe makosa yale yale ya zamani, tufanye yaliyo mema.
Musa, asante sana kwa kunipa wepesi wa mwili. Hakika umejua vizuri sana kukitumia kiungo Mungu alichonipa.
Usijali, mimi nimeumbwa kwa ajili yako, na hata mimi Mungu kanipa kiungo ambacho naweza kutumia kupitia wewe.
Musa, unasema kweli?
Ndiyo, nasema kweli. Ina maana uniamini?
Ila Musa, niruhusu basi niende nyumbani, nataka nikapike futari.
Usijali, nataka moja tu ya mwisho ili nikuruhusu.
Huu ni mwezi mwema mtukufu Ramadhani, tufunge midomo, mioyo ifunguke ndani, tusamehe makosa yale yale ya zamani.
Karibu.
Moyo wangu umepata tabasamu nilipokuona mara ya kwanza, ulinishtua kama upepo wa asubuhi.
Karibu mgeni.
Nikajua umefika nyumbani.
Moyo wangu umepata tabasamu nilipokuona mara ya kwanza. Ulinishtua kama upepo wa asubuhi, nikajua umefika nyumbani. Hakika umeteka moyo wangu, nakupenda sana, siwezi ficha.
Vipi?
Fresh man.
Wewe ni wangu, moyo wangu, hakika umeteka
Bwana jaribu. Yaani nimetoka wangu wangu hapa mzee. Nimemwacha mtoto geto. Sina kinga mzee.
moyo wangu, nakupenda sana,
Kwa hapa mimi nimekuja mzee nataka kinga.
siwezi ficha.
Da. Kinga niko nibakiza mbili tu. Hapa nipo na demu ndani. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana.
Nikisema nakupenda
Lakini akijafeli kitu pale kwa Mangi mimi nimeacha buku jero. Wewe fika pale mwambie Bwana Musa kaache chenchi yake pale. Kwa hiyo wewe ndio utumie buku tu. Chenchi nyingine nikute.
Ah. Ila haina noma mwanangu. Sema vipi? Kwa makini mzee.
Tutazungumza.
Mzee wa kufela darasa. Haina noma.
Huu ni mwezi mwema mtukufu Ramadhani, tufunge midomo, mioyo ifunguke ndani.
Ah, yaani wewe mtoto wewe. Wewe mtoto mzuri sana wewe. Mama yako kakuzaa. Ndio maana mimi napagawa wewe mtoto. Sasa mke wangu, mimi sasa hivi naona muda unazidi kwenda. Na unavyojua tena kazi za watu hizi. Ndio uzuri. Maana yake sasa ukitoka uaminifu tena ushamwaga mboga. Ninachotegemea akija Bwana Shabani, mwambie aondoke kwa chance pale. Nimeshalipia kila kitu. Futari, sijui maharage, mtuu ya kutia kwenye futari ipo. Nimeshalipia. Kama unavyojua tena mke wangu mimi kupenda futari za tui. Liwe ngati ngati tui. Kwa hiyo akija mwambie mjomba wako ameacha pale vitu avifuate.
Sawa, mi nitamwambia, lakini kama unavyomjua mjomba wako Shabani, haambiliki wala hasikiliziki. Yaani kila unachomwambia anajibu anavyotaka yeye. Kweli mi nikimwambia atanisikiliza?
Atakusikiliza, mwambie mjomba wako ndio kasema. Mimi ni mjomba wake hawezi kunipinga. Mwambie amesema fuata vitu sokoni atavifuata. Atakula nini? Wewe mwambie atakwenda. Sawa?
Sawa, mi nitatimiza wajibu wangu tu, sina shaka na yeye.
Haya mama. Haya mama yangu eh.
Mume wangu jamani, una haraka hivyo hata hujafunga nguo vizuri.
Mashaallah. Na udevu huo. Ah jamani. Upendo raha sana mama eh? Eti kupendwa ndio huku, kupendwa kuheshimiwa. Yaani kwa kweli raha jamani.
Nenda basi, unachelewa.
Unanichanganya sasa.
Kazi njema.
Hatari sana. Unajua nyinyi wanawake wa kisasa nyinyi mna heshima sana nyinyi. Wanawake kama nyinyi bwana kupotea. Wanawake wa upendo. Mnajua upendo mpaka mwanaume anapagawa.
Usisahau kuniletea zawadi.
Eh? Ah, unataka ndimu?
Ah ah.
Eh, unataka nanasi?
Ah ah.
Juice. Juice ya embe.
Juice.
Unapenda juice ya embe? Haya. Eh, nini? Juice ya embe? Haya, sawa.
Mume wangu, huyu ndo yule mdogo wangu nilokuambia. Tutakuwa naye hapa mpaka Ramadhani itakapoisha.
Oh, karibu mgeni.
Asante sana shemeji yangu.
Hivi huyu Mbona ni mzuri sana kuliko mke wangu, na nitahakikisha hii mali naipata kabla ya kumaliza Ramadhani. Aisee, huyu mtoto sio poa.
Huu ni mwezi mwema mtukufu Ramadhani, tufunge midomo, mioyo ifunguke ndani, tusamehe makosa yale yale ya zamani, tufanye yaliyo mema, tupate yetu amani.
Vipi mwanangu?
Salama mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Kwema. Umenishtua mama, sio kawaida yako kuja bila taarifa.
Kuja bila taarifa sawa, lakini wewe ni mwanangu. Nakuja hapa muda wowote ambao unajisikia. Au kuna kuwa na shida?
Hakuna shida mama.
Alafu kwani umevaa hivyo mwezi wa Ramadhani kama huu?
Nimevaa hivi mama, nipo mazingira ya nyumbani. Kwa nimeona ndo.
Kwa mazingira ya nyumbani ndio ukae hivyo, umekaa tumbo wazi, chini umevaa kichupi, eh? Maana kukupeleka madrasa ni nini? Ili mradi ujitambue hata kimavazi yako. Sasa unavaa hivyo mwezi wa Ramadhani kama huu kweli? Sawa. Nilichojia mimi hapa, shangazi yako amefariki. Sasa basi, kuna mwanawe anahitaji kuja hapa, inabidi aje hapa. Wewe utanisaidia mimi majukumu kama unavyoniona mama yako, sina mbele sina nyuma, nakutegemea wewe mwanangu wa pekee. Kwa hiyo nakuomba mwanangu, utakachokuwa unapata huo unanisaidia.
Sawa mama, nimekuelewa. Chochote kitachokuwa kinapatikana nitakusaidia mama wangu.
Nitashukuru mwanangu.
Haya mama, ufike salama.
Haya, baadaye.
Haya.
Huu ni mwezi mwema mtukufu Ramadhani, tufunge midomo, mioyo ifunguke ndani, tusamehe makosa yale yale ya zamani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Afadhali hata umekuja mapema, maana kuna maagizo yako nimeachiwa na mjomba wako. Kwa hiyo ni vema umefika. Amesema uende sokoni, kuna mzigo ameulipia ili tupate kupata kupika futari. Unajua humu ndani hamna chochote kabisa Shabani. Kwa hiyo nilikuwa naomba ufanye mambo yako yote, ila ikifika muda mwafaka uende sokoni ukaniletea hivyo vitu ili niweze kuandaa futari.
Shangazi, bila shaka mjomba wangu wakati anakuachia maagizo hakukutangulizia neno kwamba mimi ni mtumwa ambaye napaswa kutumwa tu kwenda sokoni na kuleta vitu humu ndani. Bila shaka hizo ni shobo zako, si ndio? Sasa sikia. Mimi sio kutoka hapa na kwenda sokoni kwenda kuchukua vitu kuvileta hapa. Maana mimi sio mfanyakazi. Na kama ulitegemea hilo, kwangu mimi umefeli.
Sawa, nimekuelewa. Ila mimi ni kama mjumbe tu. Nimepewa ujumbe niufikishe kwako na nadhani nimeufikisha tena wakati mwafaka. Kwa hiyo hiyo ni juu yako kwenda au kutokwenda.
Unajua nini shangazi? Mimi nina mapenzi makubwa sana na mjomba wangu. Natoka unifahamu mimi. Mjomba wangu aje kunituma kama unavyonituma wewe. Bila shaka hizo ni shobo zako tu. Na kuna kitu nimekumbuka. Kwa ninavyokuona bila shaka unaweza kunisaidia. Shangazi, naomba kinga.
Kinga?
Huu ni mwezi mwema mtukufu Ramadhani, Tufunge midomo, mioyo ifunguke ndani, tusamehe makosa yale yale ya zamani, tufanye yaliyo mema, tupate yetu amani. Likman, fanya yaliyo mema kwenye hii Ramadhani.
Mtume alivyokwenda Maka, Mtume alivyokwenda Maka, Mtume alivyokwenda Maka, Maka, Maka.
Hivi mume wangu, kwa nini mimi sina thamani ndani ya hii nyumba? Kwa nini haionekani thamani yangu mimi kama mwanamke ndani ya hii nyumba? Kwa nini mjomba wako ananifanyia hivi mimi? Jana ananitolea maneno ya kejeli, dharau, lakini bado anaona haitoshi. Ananiambia mimi nimpe kinga.
Kinga? We mganga? Jamani, mwezi wa Ramadhani mtu anakuja naomba kinga, we mganga mke wangu siku hizi eh?
Sasa hayo maswali inapaswa kumuuliza mjomba wako.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ndio anaweza kukuambia kwamba mimi ni mganga au ni nani. Sikia nikwambie kitu mume wangu. Mimi sitaki nikuvunjie heshima. Ila kwa hali inayoendelea humu ndani, mimi nachoka. Sasa basi, ninachokitaka ni swala hili. Uchague moja kati ya mimi au mjomba wako. Ninachokihitaji mjomba wako aondoke ndani ya hii nyumba. La sivyo nitaondoka mimi. Nimechoka.
Huu ni mwezi mwema mtukufu Ramadhani.
Astaghfirullah. Mwezi wa Ramadhani mtu anakuja anakubali kabisa kuvunja sheria za dini, anataka kinga. Kinga ya aina gani? Eh? Kinga hii ambayo anataka mjomba, kinga gani? Kinga gani nimesema?
Moyo wangu umepata tabasamu nilipokuona mara ya kwanza, ulinishtua kama upepo wa asubuhi, nikajua umefika nyumbani. Hakika umeteka moyo wangu.
Samani.
Bila samani.
Maeneo haya we ni mgeni?
Ndiyo, mimi ni mgeni. Nimepita kuangalia angalia mazingira. Vipi, umejuaje kama mimi ni mgeni?
Huwa nazunguka sana kwenye mtaa, sijai kukutana na msichana mrembo kama wewe. Kwa hiyo nilivyokutazama tu nikafahamu wewe ni mgeni. Basi kama utojali, naomba niwe rafiki yako.
He, mbona ghafla hivi?
Sina maana mbaya, maana yangu niwe nakuelekeza sehemu hizi tofauti tofauti na kupeleka, na kama utojali nisaidie namba yako ya simu. Mimi naitwa Bwana Musa.
Mimi naitwa Tina.
Wow, jina lako zuri kama wewe mwenyewe jinsi ulivyo.
Asante.
Shem,
Niambie shemeji yangu.
na tatizo. Kuna kitu nataka nisaidie.
Nataka nikusaidie nini shemeji?
Unajua mambo sijafanya muda mrefu.
Moyo wangu umepata tabasamu nilipokuona mara ya kwanza, ulinishtua kama upepo wa asubuhi, nikajua umefika nyumbani, hakika umeteka.
Fresh.
Okay. Vipi? Tunaacha nyingine.
Niache. Siko sawa. Nahitaji kupumzika.
Huu ni mwezi mwema mtukufu Ramadhani, tufunge midomo, mioyo ifunguke ndani, tusamehe makosa yale yale ya zamani, tufanye yaliyo mema.
Oh, mwanangu. Karibu.
Asalamu alaykum mama.
Wa alaikum salaam. Habari za nyumbani?
Nzuri mama.
Za kushinda.
Mimi niko salama, sijui nyie hapa.
Sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah,
Amani ipo.
kuna amani mama. Sasa mama, mimi kidogo nimejichanga changa, nimeona nikuletee kidogo pesa matumizi.
Mashallah mwanangu.
Kidogo nilicho nacho mama kitakusaidia hapa nyumbani.
Ndio.
Sasa mama, hapa hivi na mimi kidogo nibaki na 2000 ya nauli hapa. Hii itakusaidia mama yangu.
Jazakallah. Asante mwanangu.
Haya mama.
Allah akuzidishie mwanangu. Uwe na moyo huo. Nashukuru mwanangu kwa kunielewa.
Haya mama, mimi sikuchoshe, mimi niondoke.
Ila mdogo wako hapa katoka sasa hivi.
Ah, yule
Kaenda kuzunguka zunguka hivi kujua mji.
Unaona? Kwa hiyo wewe kumbe unaagizwa na shangazi yako, nenda sokoni kanunue chakula hapa. Yaani kwamba unavyoendea unakula wewe mwenyewe futari, unafuturu jioni. Lakini unagoma hutaki kufuata futari. Ndio uzuri mwamanye vandu. Ndio maana yake nini?
Mjomba, yeye amekwambia mimi nimemwambia nini?
Unajua mjomba, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua haya maisha inatakiwa kwanza uwe kijana mzuri mwenye busara na heshima. Lakini inavyoonyesha wewe mjomba, shangazi yako umheshimu. Niambie ukweli, kitu gani umeongea na shangazi yako? Usinifiche, niambie. Ndio uzuri. Mwamanye vandu.
Sasa mjomba, labda amenikukumbushe kitu. Wakati nafika humu ndani, hakuna hata siku moja uliandaa sheria kwamba humu ndani mimi nimekuwa mfanyakazi ama nimekuwa mhudumu. Sasa iweje yeye shangazi ananipangia mimi mipaka, oh, mara yeye niende sokoni nikachukue viungo, mara nifanye hichi, mara nifanye kile. Hakuna siku hata siku moja ulioniambia kwamba unahitajika kufanya kitu fulani. Sasa yeye shemegi ananituma mimi yeye kama nani?
Sasa ujue unachokifanya, eh? Mimi unanikosea kwa sababu utakula nini? Unavokataa kufuata vitu vya kula, na huu mwezi wa Ramadhani mjomba, inatakiwa ufuturu. Futari zinatoka sokoni. Wewe unatumwa kwenda sokoni mjomba, unakaza, unamkazia shangazi yako. Maana yake nini? Najua hapo kwa mjomba wako unajidai, ni mali ya mjomba wako, eh? Lakini lazima utumie ustaarabu. Unanielewa? Heshima ndio kitu ambacho nakitaka mimi. Tuheshimiane kama mimi mjomba wako.
Mjomba, mimi nadhani unataka kunipanda kichwani sasa. Yaani unataka kunivuruga akili yangu. Sasa nikwambie kitu. Ukiendelea kunifosi kunitumatuma mzee. Ukiendelea kunifosi kunitumatuma mzee, namwambia shangazi kile nilichokukuta unafanya kule nyuma.
Dini haitaki hivyo mjomba. Dini haitaki kufichua fichua siri za watu. Wewe mimi ni mjomba wangu, usitake kufukunyua fukunyua vitu. Na huu mwezi wa Ramadhani inatakiwa kwanza utulize jazba. Lazima uwe na vitu kuviweka kwenye moyo yani inatakiwa vikae ka standby kupokea matukio. Mimi nikifanya matukio huu mwezi mtukufu, inatakiwa utulie, tulizana. Mshangazi yako.
Sasa kama unalijua hilo mzee, kuwa makini na mkeo. Mimi kutumwa tumwa sitaki. Na kama unawe mzee unaweza kunipa hata moja tu.
Tunaheshimu mjomba, mwezi wa Ramadhani huu. Japo kidogo tunaingia na ukorofi ukorofi.
Wewe tulia wewe.
Sema kuwa makini. Sasa jikanyage. Jikanyage mzee.
Nywele hizo. Mtoto mshenzi huyu.
Si unajua?
Sawa.
Kwa hiyo yani muda si mrefu hapa. Sasa sijui itakuwaje, utamsubiri au utaenda utakuja kuonana naye kesho?
Nitarudi siku nyingine mama. Kwa leo na haraka sana.
Ndio.
Kwa hiyo mara hii tu kashakuwa mwenyeji anatembea tu.
Anataka kujua juu ya mji.
Haya mama, mimi nikuache.
Haya mwanangu, mashallah, nashukuru mwanangu.
Haya, baki salama.
Haya. Haya.
Mama, nimechoka.
Mwanangu.
Yaani nimepita huko, nimepita huko, kumejengeka.
Wewe unafikiri pale ulivyotoka karibu hii? Umetoka pa kadogodogo tu. Mpaka leo nategemea patakuwaje.
Hatari. Yaani nimepita huko pamejengeka hatari.
Ila kaka yako hapa katoka sasa hivi. Kaelekea huko sasa hivi hapa katoka.
Unasema kweli mama?
Yaani ukimkimbilia hapo hajafika popote unaweza ukamkuta.
Basi mimi nimkimbilie.
Mkimbilie. Unaweza ukamkuta.
Huu ni mwezi mwema mtukufu Ramadhani, tufunge midomo, mioyo ifunguke ndani, tusamehe makosa yale yale ya zamani, tufanye yaliyo mema, tupate yetu amani.
Wewe vipi nyumbani kwangu saizi?
Hujui nilichokifuata, si ndio? Wewe si ulitumia mwili wangu ukaamua kuondoka. Ndio nimefuata hela yangu hapa nyumbani kwako.
Kwa hiyo kama nilitumia mwili wako ndio uje hapa nyumbani kwangu.
Unahisi naweza nikaingia kizembe namna hiyo unavyofikiria wewe? Nachotaka hela yangu, tena kwa herufi kubwa. Nataka hela yangu.
Kitu ambacho unachokifanya sijakipenda. Na hizi njaa zako ambazo zinakusumbua huwa sizipendi. Mnatoka mikoani, mnakuja mjini katika majumba mazuri kama haya, eti unakuja kudai pesa.
Sina njaa kama wewe unafikiria wewe, ila nataka haki yangu.
Basi nisubirie.
Nakusubiri hapa, yaani siondoki.
Huyo ni mademu, mnatoka mikoani mna njaa kali sana. Mnakuja katika majumba makali kama haya. Umeona kitu?
Kwa nyumba gani?
Nyumba gani wewe uone kitu?
Unaona wewe?
Hebu acha njaa mama wewe.
Kwa nyumba matatizo.
Shika hela basi, mbona uokote? Chukua na hiyo.
Haijatosha.
Haijatosha kwa ladha gani ambazo ulizonigia wewe mpaka mimi nikugea hela zote?
Ndio nikwambia haijatosha. Au nataka nikutemkie waje hapa kuona maajabu uliowafanya huko nje.
Basi chukua, tambaa, tembea.
Na nachukua kwa nasikia unafikiri naacha shamba.
Toka basi. Sura bovu kama katapila.
Kaa kwako. Mio.
Mbele.
Shekhe Uzuri, kwanza karibu, na ninavyokuona sura yako nilivyoizoea ni tofauti. Najua unayo yanakusibu, lakini ndugu yangu nakuomba uwe na subra.
She, mimi nimekuelewa ustadhi.
Naam,
Mimi nina maswaibu kweli, nina maswahibu mimi she, ninachokueleza hapa, mke wangu, mimi mke wangu nampenda.
ndio.
Mimi mke wangu nampenda kabisa kwa moyo mmoja, hata Mtume Muhammad anajua.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam,
Lakini pale ambapo analeta vikwazo
naam,
analeta figisu figisu ndani ya ndoa yangu, huwa ananichanganya.
naam.
Ndio uzuri, maana yake ananivuruga ubongo wangu.
Ndio.
Na nikijumlisha matukio, unajua mke wangu mimi chochote anachokitaka najitahidi mke wangu mimi kumpatia kwa sababu ya kujua kabisa kwamba yule ni mwanamke wangu wa halali.
Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Baba ustaz, unanielewa vizuri eh?
Mimi shehe wangu Uzuri na kuelewa vizuri, kwa sababu uchungu wa huba aujuaye ni mwenye kupenda. Na katika hili ni kunasihi kitu kimoja, ndugu yangu Uzuri.
Sadakta.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha na ametuelezea, na Qur'ani pia imesema kwamba mwanamke ameumbwa kwa ubavu uliopinda.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Sadakta, sadakta.
Ikiwa ubavu ule umepinda, ina maana kuunyoosha kwa nguvu utauvunja.
Sadakta.
Inatakiwa hawa wanawake tuende nao taratibu. Najua wana mapungufu mengi, najua wana madhaifu mengi, lakini isifikie mahala kwamba unataka kufanya vitu ambavyo vipo nje ya dini.
Takbir. Takbir.
Ndio maana nikakwambia moyo wako utawaliwe na subra, ndugu yangu.
Kwa kweli naumiza shehe. Shehe wangu naumiza. Unajua mwanamke ukimpenda kutoka moyoni, unajua mimi najinyima shehe wangu.
Naam. Ni kweli.
Najinyima kwa kila jambo, lakini ili mradi mke wangu ajisikie furaha kwenye ndoa yake. Ndio uzuri. Sasa mke wangu mimi sasa hivi ananisumbua, kuna usumbufu usumbufu mdogo mdogo naingia ingia.
Ndio. Mimi labda niongezee nyama kidogo kwenye nasaha niliyokupa ya awali. Shehe, wewe unaswali swala tano.
Haswa.
Kila ukiswali kishamaliza swala muombe Mungu ambadilishe mkeo, kwa sababu mimi na wewe tunaweza tukawapa nasaha, lakini nasaha zisitoshe. Lakini Mungu utakapomuomba Mungu, ya Rabbi, nibadilishie mke wangu, Mungu atambadilisha, na uwe na subira naye.
Ya Rabbi.
Kuna makosa ambayo inatakiwa kwanza muende kwa shehe nyote pamoja pale yakasuluhishwe, lakini wewe ukienda kwa shehe na yule naye akienda kwa shehe wake, bado kutakuwa hakujafanyika neno.
Na kutakuwa na figisu figisu hapa zipo, figisu figisu lazima ziwepo ndani hapa.
Ushanifahamu? Kwa hiyo nikusihi sana Bwana Uzuri, leo nakuomba uwe na subra, lakini ikiwa kutatokea lingine, naomba njoo na mkeo tuyazungumze pamoja. Dini haijaacha kitu nyuma, kila kitu kipo ndani ya dini.
Sadakta. Sadakta.
Mwafaka utapatikana.
Mimi nikushukuru shehe.
Naam,
Shehe, mimi nashukuru sana kwa sababu umenipa nasaha.
ndio,
Kwa maana kama nilikuwa nataka kuyumba, siwezi kuyumba.
ndio.
Vipi lakini futari hapa jioni zitakuwepo?
Bwana wewe hujaacha utani wako tu bwana wewe.
Bwana. Mimi shehe wangu futari za tui zinanichanganya mno.
Ndio, ndio. Basi umefika hapa shehe.
Zipikwe futari za tui jioni nije hapa kusalandia tupige futari.
Ndio. Kwa hiyo unakuja na mkeo. Karibuni, karibuni sana.
Asante, asante, asante.
Shukrani shehe wangu.
Haya shehe wangu bwana.
Karibu sana.
Asante.
Salimia shemeji huko.
Atasikia. Japo ana kiburi lakini atasikia.
Karibu sana kipenzi, jisikie uko nyumbani.
Asante. Nimefurahi kupaona. Hata hivyo ni pazuri. Usinifanye nikajiona mjinga endapo macho yangu yalishindwa kabisa kukuona kwa muda mrefu.
Musa, nataka nikupe kitu kizuri ukipendacho na imani utafurahia mpenzi.
Ni sawa, lakini mimi nimefunga.
Hata mimi nimefunga kipenzi. Unaonaje tukatumia futari hii tuliyoiandaa kwa muda mrefu?
Muda huu.
Sogea. Jeshi.
Usiwe na haraka Musa, pishi lililopikwa kwa muda mrefu huliwa taratibu. Aisha.
Abe madam.
Aisha, chukua begi la mgeni upeleke ndani.
Hey, nalala. Mambo.
Alafu wewe unashindwa kusema salamu alaikum, unaniletea maneno ya kiuni kiuni. Wewe hujui kama mwizi mkubwa huko?
Wewe mwenyewe muhuni wa zamani. Ujitie hiyo kanzu unajiona mtu wa sasa hivi. Najiona mtu wa maana. Au kwa sababu hii Ramadhani.
Wewe sema kilichokuleta.
Okay, mambo sio mengi. Nimepewa simu yako na baba. Nikuletee. Hii hapa.
Sasa ulete mpaka mambo mengi. Haya, unaweza kuondoka.
Inaonekana vile havikutaki mpenzi wangu. Kila nikitaka kukupa naona zinadondoka.
Labda mimi niseme asante. Na leo nimefurahi sana. Hakika umenihakikishia kama wewe ni kitoto cha 2000. Sio siri nakupenda sana.
Kama ninavyokupenda mimi. Ninakupenda kupita maelezo. Kutoka usoni mpaka kichwani mwangu.
Na nikwambie kitu kimoja tu. Hakika mimi sikuachizo wala taira ya kukufuata na kukueleza kuwa nakupenda mshangazi wangu. Ila basi wacha mimi niwahi kwa sababu kuna mambo kidogo nakwenda kuyafanya. Sio unajua tena mambo ya sasampa.
Karibu mwanangu.
Mama, unaongea na nani? Mbona nakuona upo peke yako?
Mwanangu, si unajua umri ushaenda sasa hivi. Nafanya mazoezi ya kuongea ongea.
Mama, ushaanza kunificha mambo yako?
Hapana mwanangu. Nina watoto wawili tu. Kwa nini niwafiche mambo yako? Wewe ndio kipenzi changu. Kwa nini nikufiche mambo yangu? Ulikuwa unasemaje?
Hamna.
Basi kama hamna, twende ndani mwanangu.
Sijui hata nianzie wapi. Nahofia maisha yangu mimi. Najikuta najuta kila kitu. Nipo njia panda dada yangu. Naomba unisaidie tafadhali.
Kuna nini kwani? Zai mdogo wangu. Kuna shida gani? Eh?
Namfikiria sana baba yangu. Nitaanzia wapi? Nitajieleza vipi? Sina cha kusema kwa kweli. Nastahili.
Zai, unajua unavyonizunguka mimi pia nakuwa sikuelewi. Hebu naomba basi niambie mdogo wangu una shida gani? Eh? Ili nijue jinsi gani nakusaidia. Niambie basi mdogo wangu.
Najua ni dada yangu.
Ndio.
Nitakwambia kila kitu. Dada, mimi hapa. Dada, mimi ni mjamzito.
Zai, wewe ni mjamzito?
Ndio dada.
Hey, Zai. Zai umezingua Zai. Zai una shida gani? Mungu wangu. Ah! Sawa. Naomba niambie ujauzito ni wa nani?
Dada, nina ujauzito wa Uzuri.
Uzuri?
Moyo wangu umepata tabasamu nilipokuona mara ya kwanza, ulinishtua kama upepo wa asubuhi, nikajua.